Wagombea wetu wengi wameenguliwa na tulikuwa tuna wagombea takriban 110,000 wenye sifa, na wengine wameenguliwa na wengine wameenguliwa bila sababu. Mpaka sasa tumeelekeza wagombea wetu wengi kukata rufaa, kuhoji, kupinga zile sababu za kuenguliwa. Na sisi kama chama tumeitisha kikao cha dharura cha kamati ya uongozi, kitafanyika kesho mchana, na baada ya hapo chama kitatoa mwelekeo wake katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Msimamo wetu kwa sasa, tunapinga hali hii na tunaona ni uvurugaji wa demokrasia. Tunajua uchaguzi wa serikali za mitaa ndio ngazi ya msingi kabisa ya demokrasia nchini kwetu. Tumemtaka Waziri Jafo kurudisha wagombea wetu ambao wameteuliwa, wamezuiwa kuteuliwa bila sababu za msingi, na pia tumetaka wagombea wetu kujaza zile rufaa na kuzifuatilia.
Na vipi kuhusiana na swala hilo hilo la hao wagombea wenu ambao waliotenguliwa, ambao wameondolewa kwenye kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi? Je, mmejaribu pia kupitia katika fomu za baadhi ya wagombea wenu na kuangalia huenda labda wengine wametolewa kwenye hiyo listi kwa sababu ambazo huenda zikawa ni sahihi zaidi?
Fomu nyingi tulizoziona kwa kweli sababu ni za kitoto na hazina mashiko. Tumesaiti mfano mtu ambaye ni mwanasheria, wakili ambaye ni mfanyabiashara anayejulikana anaambiwa kazi yake haijulikani. Mwingine amejaza fomu, amepewa fomu, amechukua, ameenda kujaza, amerudi, ameambiwa hicho chama kilichomdhamini hakitambuliwi. Kwa sababu nyingi unaona ni sababu ni za kitoto na hazina mashiko.